Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV. Jumla ya wanafunzi 175 wanaotarajiwa kuripoti kuanza masomo ya kidato cha kwanza katika halmashauri ya mji wa Ifakara mpaka sasa bado hawajaripoti.
Jumla ya wanafunzi 6753 walitakiwa kuripoti. Kati yao wavulana ni 3356 na wasichana 3397. Hao ndio waliopangwa kuripoti ama kujiunga na shule zetu za sekondari za serikali kwa halmashauri ya mji wa Ifakara. Na idadi ya wanafunzi ambao wameripoti hadi hivi sasa katika shule zetu ni 5784, kati yao wasichana ni 2891 na wavulana 2891 na wasichana 2893. Wanafunzi ambao hawajaripoti mpaka muda huu ni 969, wakiwemo wavulana 465 na wasichana 500. Kwa kawaida huwa tukiletewa wanafunzi, maelekezo ni kwamba mwanafunzi akishapangiwa kujiunga na shule anatakiwa kuripoti ndani ya siku 90 baada ya tarehe ya kufungua shule. Sasa shule zilifunguliwa mnamo tarehe 8 Januari na ambapo wanafunzi hao walianza kuripoti rasmi. Kwa tunatarajia hadi kufikia mwezi wa tatu mwishoni itakuwa ndio mwisho wa wanafunzi hawa kuripoti na kutaka kujua sababu zaidi ambazo zimewafanya kwamba wasiripoti. Japokuwa sambamba na hilo ni kwamba miongoni mwao kuna wanafunzi ambao pia wamekwenda katika shule za binafsi ambao ni wanafunzi 229. Kati yao wavulana ni 114 na wasichana ni 115. Na sio hao tu, wapo pia ambao wamehama kutoka ndani ya halmashauri yetu wamekwenda halmashauri zingine na mikoa mingine, ambao pia ni 565. Kati yao wavulana 250 na wasichana 315. Kwa hiyo tukiangalia hapo ni kwamba jumla ya wanafunzi wote ambao hawajaripoti ni 969, lakini tukijumlisha wale waliokwenda shule binafsi na waliohama kwenda shule zingine tunapata ni 794. Sasa tukichukua wale wanafunzi 969 tukitoa na 794 tunapata wanafunzi 175 ambao kwa uhalisia ndio ambao hawajaripoti hadi wakati huu tunapozungumza.
Kwa maana hawajaripoti popote.
Hawajaripoti popote, hawajahama, hawajakwenda shule za binafsi, lakini pia hawajaripoti katika shule zetu. Lakini kwa utaratibu ulivyo ni kwamba bado nafasi ya kuendelea wao kuendelea kuripoti ipo.
Tunaendelea kuhamasisha watoto wote ambao wamefaulu waje shuleni kwa kuwatumia wakuu wa shule na waratibu elimu kata, ambapo mpaka sasa kila siku ya Jumatatu wakuu wa shule wanatuletea taarifa, Alhamisi, wakuu wa shule wanatuletea taarifa ya wangapi wamesharipoti tayari na ni wangapi bado kuripoti katika wale waliopangwa kwenye shule husika. Lakini hata hivyo wameelekezwa wakuu wa shule kwamba itakapofika tarehe 30 ya mwezi wa tatu wahakikishe majina ya wale wote ambao hawajaripoti yataletwa kwenye ofisi yetu, lakini yatapelekwa kwa watendaji wa kata kwa ajili ya hatua zaidi, zikiwepo hatua za kupeleka wazazi mahakamani kwa ajili ya kutowaandikisha watoto shule. Lingine naloweza kulisema ni kwamba kuna tabia ambayo wazazi wanaifanya ambayo sio nzuri. Mzazi anachukua mtoto anampeleka shule nyingine, lakini bila kuripoti kwenye mamlaka husika, hata kwa mkuu wa shule ile waliopangwa. Kwa hiyo waratibu elimu kata pamoja na wakuu wa shule watabaini hata hawa ambao wazazi waliwachukua kinyemela na kuwapeleka kwenye shule bila kuripoti kwenye shule husika au kutoa taarifa rasmi.
Katalina Liombechi Wakwetu Online TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.